Nafasi yako.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة خلق الله وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله. ربنا لك الحمد والشكر سبحانك la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Amma ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sisi kuwa ni Waislamu na akatujalia kuwa ni katika umma wa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile akatujalia sisi kuwa ni wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatujalia kuwa ni walioona umuhimu wa kuadhimishwa, kusifiwa, kukusanyikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Neema juu ya neema. Hakuna neema kubwa itakayozidi neema ya Uislamu. Na katika hawa Waislamu hakuna neema tena baada ya kuwa Muislamu zaidi ya kuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa tumesharifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna neema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atahaddathu bi ni'matillahi shukrun. Kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni kuishukuru. Hakuna kuzungumza kukubwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kufanya mikusanyiko maalum kwa ajili yake tu. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hizo. Aliyenyimwa neema hii na akaiona haifai, shauri yake tumwache pembeni. Lakini sisi tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Mikusanyiko kama hii ina kheri nyingi, mbali ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna na neema nyingine nyingi, kuna na mambo mengine mengi ya msingi yanayopatikana hapa, kama vile kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyafanye, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu sisi kwa kuyakumbushana. Umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu, ummati Muhammad, kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Hilo pia linapatikana ndani ya Maulid. Kama leo hapa katika aya zilizosomwa na msomaji wetu kutoka Madrasatul Irshadi Lushoto, ametusomea tabarakalladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munira. Ametakata, imezidi kheri yake yule ambaye amejaalia katika mbingu, amejaalia katika anga buruji, wajaala fiha siraja, akajalia katika mbingu, katika anga akajalia taa, wa qamaran munira, na mwezi wenye kutoa nuru. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkar au arada shukura, naye ndiye ambaye amejalia usiku na mchana kuwa ni venye kupishana kwa mwenye kutaka kuwawidhika au kutaka kushukuru. Mwenye kutaka kuwawidhika na kushukuru, au bimaana wawi, anayetaka kuwawidhika na anayetaka kushukuru. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia mambo ambayo tukiyatafakari, tukitumia akili zetu, tutaweza kuwawidhika, tutaweza kumjua yeye ni nani, tutaweza kufuata njia zake. Inna fi dhalika la dhikra liulil albab, kuna mawaidha kwa wenye akili. Na ndani ya aya hii pia vile vile kuna mawaidha kwa wenye akili. Anasema Mwenyezi Mungu amejalia katika mbingu buruji 12. Buruji 12 ambazo ni tuo za jua katika mzunguko wake wa mwaka mzima, katika kukamilisha majira ya mwaka. Angalia, sasa hivi tuko katika kipindi cha mvua. Baada ya kipindi hiki kitakuja kipindi cha jua kali. Baada ya kipindi cha jua kali, baada ya kipindi hiki kutakuja kipindi cha baridi kali, wakati tayari jua limeshakwenda kaskazini kwa ikweta huko, kwa kina Hamal na Thauri huko, buruji miongoni mwa buruji 12 Shamalia, Hamal, Thaur, Jauza, likenda huko jua tayari. Sisi huku baada ya mvua hizi, maana sasa liko huko kaskazini jua, ndio tupata mvua hizi. Baada ya mvua hizi sasa litakuwa ni baridi kali. Baada ya hapo litarudi Saratanu, Asad, Sumbula, tayari liko katika hatul istiwa, tunapata joto kali. Kuanzia hapo linakwenda zake huku kusini mwa ikweta, ni kipindi cha joto kwetu. Kwa nini tunapata vitu hivi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jala fis samai buruja, hizi buruji hizi ambazo jua lazunguka katika buruji hizo ndizo ambazo zatuletea mabadiliko haya. Pamebakia nini tena zaidi ya kuwawidhika? Pamebakia nini tena zaidi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Yanaweza yakatokea haya bila mtengenezaji? Yabadilike tu majira ya mwaka hivi hivi tu yenyewe? Lazima kuna mfanyaji. Na mfanyaji huyu kwa kuyafanya haya, ni neema gani tunazipata sisi wanadamu? Kama si mvua, ingekuwa ni jua tu siku zote, tungekuwaje? Ni jua tu lawaka tu, wapi tungepata maji? Wapi tungepata maziwa? Ng'ombe wangekula nini wakatupa maziwa? Wapi tungepata chakula? Kama ingekuwa ni mvua tu siku zote, vipi tungepata chakula? Chakula kingeweza kumea kwa maji tu bila jua, bila mwanga wa jua? Haiwezekani. Wajala fiha siraja wa qamaran munira. Hii siraji hii taa, jua Mwenyezi Mungu ameliita taa, na hapo hapo anatupa ishara kwamba jua ni taa, lakini mwezi si taa. Siraja wa qamaran munira. Ilmu ya haia, katika ilmu ya haia tunaambiwa kwamba mwezi unaakisi mwanga wake kutoka katika jua. Wameyajua hayo siku za karibuni, wakati tayari Qur'ani imeshazungumza miaka mingi. Qur'ani inatuishiria kwamba jua ndiyo taa, lakini mwezi siyo taa, ni munir, inatoa nuru. Mwezi unatoa nuru kwa kuchukua mwanga kutoka katika jua, kutoka katika taa. Jua hili alilotuletea ndio tuweza kupata mimea hii, ndio majani yaweza mea, ng'ombe wakapata chakula, tukanywa maziwa, tukala nyama. Je, ingekuwa ni mvua tu, ingekuwa hakuna jua, tungeishije? Je, kama ingekuwa kipindi chote ni baridi tu, ingekuwa namna gani? Matunda ya wakati wa joto tungeyapata? Mazao ya wakati wa joto tungeyapata? Baridi singezidi duniani, tungeweza kuishi? Na kama ingekuwa ni joto tu siku zote, hakuna baridi, ingekuwaje? Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamzidhibiti. Ni chache tu hizo katika neema za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie. Na Mwenyezi Mungu asema jala laila wan nahara khilfa, usiku na mchana amefanya ni venye kupishana. Ametaja jua, mwezi, alafu ataja usiku na mchana. Kwanza kuonyesha kwamba katika kupatikana usiku na mchana jua lina mchango mkubwa. Maana huku kuna buruji amezitaja, ambazo buruji hizo jua latembea ndani ya buruji hizo. Basi ikiwa linalotembea ni jua au jua halitembei, ni ardhi ndio inayozunguka, vyovyote itakavyokuwa, lakini jua latua kwenye buruji hizo 12: Hamal, Thaur, Jauza, Saratan, Asal, Sunbula, Mizan, Akrab, Qaus, Jadiu, Dalu, Hut. 12, 6 janubia, 6 shamalia. Natija ya jua kuzunguka katika buruji hizi ni kutupatia mwaka mzima, miezi 12, kwa sababu jua katika kila buruji moja inakaa takriban siku 30. Takriban. Kuna baadhi ya buruji halifikishi siku 30, lakini tunasema siku 30 takriban ndio tukapata mwaka mzima. Natija ya kutembea katika buruji hizi ni kutupatia joto, vipindi vya joto na baridi, vipindi vya masika na vuli. Zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuwekea viumbe hawa, jua, mwezi na nyota nyingine. Na hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema ulama, ni waja wa Mwenyezi Mungu ambao wana akili na wanafanya ibada.
Tunapata hivyo kutoka katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema walqamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Hapo yasbahuna, hapo Mwenyezi Mungu anasema yasbahun, kullun tanwinun iwadhun anil mudhafi ilayhi, kullu dhalika, hilo jua, mwezi na hayo manazili, kullun fi falakin yasbahun. Asema yasbahun, analeta kwa tamko la jami dhukur ambalo linafahamisha uqalai. Kwa vitu hivi basi ni uqalaa. Mwenyezi Mungu amevijalia vina akili na vya mcha Mungu pia, vya mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika hadithi sahihi kwamba jua laenda likasujudi katika arshi kila linapozama. Kila jua linapozama laenda likasujudi katika arshi. Sasa labda mtu wa ilmu al-hay'a geography anaweza akasema, kwani jua lazama? Si laenda tu huku kukiwa usiku kule kukawa mchana, lazama vipi? Ndiyo, pamoja na hivyo lakini linaweza likatashakal likenda likasujudi katika arshi na huku bado laendelea na mwenendo wake. Kwani ni wangapi katika auliyaullahi anaweza akaalikwa sehemu moja mara na watu watatu, yani anaweza akaalikwa siku moja na watu watatu wanne na kila mtu akampata? Ni wangapi katika auliyaullahi? Kwa hiyo basi jua likizama kwa hapa kwetu na huko katika arshi la sujudi, na jua likizama huko kwingine na huko katika arshi la sujudi. Na ulama wamehtilafiana kwamba je, la sujudi likizama wapi sasa? Sababu vipindi vya kuzama jua vya tofautiana, likizama wapi? Wengine wasema likizama katika miji iliyo chini ya khatul istiwai, chini ya ikweta. Katika miji iliyo chini ya ikweta jua likizama, basi ndio kipindi linapokwenda kusujudi katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, jua ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na umadhubuti wake, pamoja na ukali wake. Vipi wewe mwanadamu dhaifu unashindwa kumsujudia Mola wako? Unashindwa kunyenyekea kwa Mola wako? Unashindwa kujidhalilisha kwa Mola wako? Vitu tunavyoviona ni jamadi kwa mtazamo wa nje, lakini kumbe pamoja na kuwa twaviona ni jamadi, ni ukala na vinamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii si gharibu kuwa vitu vyote vya mwabudu Mungu. In kullu man fi samawati wal ardi illa yusabbihuna bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Vyote vilivyo katika mbingu, ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyinyi hamjui, hamtambui tasbihi zake namna gani vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio hao kinajua sasa wanaokwenda kusujudi huko. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwe na mazingatio katika hizi aya za Qur'ani. Tuzingatieni, na kila tunapozisikia basi tubadilikeni, tuzitaamali, tuzifikiri vizuri, na natija ya kufikiri huko iwe ni sisi kujibadilisha. Kama ulikuwa katika hali mbaya, ujiweke katika hali nzuri kwa Mola wako. Kama ulikuwa katika hali nzuri, basi uzidishe hali nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunaosikia maneno, kutenda anatakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, haya.